Tupo Departures. Hii ni Terminal 3. Watu pekee ambayo wamebakia kutumia ili eneo ni wekundu wa Msimbazi Simba. Ukanda wa CECAFA pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio wawakilishi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Friji bovu linakwenda kutengenezwa. Hali yako iko vipi kaka?
Bana, mimi niko shwari bana, nimefurahi kuwaona hapa ndugu zangu, nimefurahi sana kuwaona hapa na ninyi mkiwa Terminal 3.
Uko vizuri?
Hii ni kwa ajili ya watu wa masafa marefu. Hii sio tu ya watu wa kwenda kununua dagaa pale Mwanza, watu wa kwenda Shinyanga kuchukua mchele. Hii ni kwa ajili ya masafa marefu. Yaani ukisikia kilomita 700,000 kutoka usawa wa bahari ndo hii hapa sasa.
Sawa bahari. 700,000.
Kwa hiyo ndugu yangu mimi nimefurahi kuwakuta hapa ndugu zangu. Mnasemaje asubuhi ya leo? Kwanza ni asubuhi au saa ngapi sasa?
Hii alfajiri saa ngapi hapo?
Alfajiri ishafika hii.
Saa 9 bado bado.
Kaka sijasinzia.
Huu ni usiku wa manane unaitwa.
Sijasinzia nakwambia. Nilikuwa naota tu hii safari kwa sababu nimekuwa tu nikisikia sikia kwamba Simba ashawahi kucheza na Al Masry na akamsumbua kule kule, wakaja kusumbuana katika dimba la Mkapa 2018. Al Masry akasonga hatua iliyofuata, wakafika hadi hatua nusu fainali. Lakini awamu hii friji linahitaji kwenda kufahamu kwamba Al Masry ile 2018 na Simba na Al Masry hii ya sasa na Simba hii ya sasa kuna utofauti upi na timu ipi ambayo ina nafasi kubwa ya kufanya chochote katika huu mchezo, ingawa Simba anaenda kuanzia ugenini.
Nini?
Kwa hiyo nikasema na mimi pia ni miongoni mwa watu ambao walau nitumie dola kidogo, sababu hii safari sio shilingi kaka.
Kaka umejilipia?
Hii ni dola. Sasa unaonaje bwana?
Umejilipia? Eh?
Hebu angalia kwanza nyuma hapa.
Eh?
Umechukua vizuri?
Inaonekana vizuri.
Ni nini hiyo?
Rise, eh?
Ni nini hiyo?
Rise hiyo and shine.
Tamka vizuri, weka mic mdomoni bwana.
Rise and shine. Mic zinasikika hapa na sauti inanaswa vizuri.
Hii hapa ni Arise and Shine, kwa maana inuka uangaze.
And shine. Kwa hiyo unaenda kuangaza kaka.
Na hii ni ya Mtume Bulldozer Mwamposa. Kwa hiyo ni upako kila mahali.
Okay.
Kwa hiyo upako wa kimichezo pia kila mahali. Kwa hiyo naelekea huko kwa ajili ya kuhakikisha na naenda kushuhudia by the way mchezo, lakini zaidi pia kuendelea kuwapasha watu na kuwapa watu updates kwa kile ambacho kinaendelea kufanyika huko. Kwa hiyo niko tayari kwa ajili ya safari hiyo kwa siku hii ya leo.
Umesema unataka ukamshuhudie mnyama ndani ya nchi ya Misri. Umemshuhudia mnyama katika mchezo ambao amecheza uwanja wa Benjamin Mkapa na michezo mingineyo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na hata FA ya hapa ndani. Utofauti wa mechi ambao unaiendea Misri kutokea hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni upi hasa, na nini ambacho kimekufanya safari hii usisubiri la kuambiwa uende ukashuhudie kwa jicho lako?
Kwanza ni kwa sababu Simba ndio wakilishi pekee katika nchi kwa upande wa michuano ya kimataifa, kwa sababu ukijaribu kuangalia ukanda huu wa CECAFA, Simba ndio timu pekee iliyosalia katika michuano ya CAF Confederation, lakini pia ukijaribu kupita kote, Uganda umkuti, Kenya umkuti, Burundi umkuti, sijui naelewa vizuri, kule Rwanda umkuti, Kongo umkuti. Kwa hiyo utakuta tu Simba ndio yuko hapa peke yake. Walikuwepo pia hapa Young Africans, lakini walishindwa kusogea, sio? Kwa hiyo hauwezi ukawa unaiona timu moja inashiriki michuano ya kimataifa alafu unalala nyumbani. Yaani unasubiria ukae kwenye TV uangalie. Ukipata fursa unaitumia kwa sababu si dharau watu ambao pengine wanashindwa kwenda. Najua kuna wakati kila mmoja anatamani, lakini kuna mambo tu huwa hayakai sawa. Lakini ukipata fursa hiyo ya kwenda kushuhudia unafurahia, kwa sababu Simba wamefika robo finali 7, lakini 6 wameenda robo finali, kwa maana wamefanikiwa kufika katika hizo robo finali. Kwa maana 4 za Champions League, 2 za Confederation. Sasa ukiona hivyo utajua kwamba ni timu ambayo ilikuwa inajaribu kujisuka, kutengeneza misingi thabiti. Kuna wakati maji ambayo huwezi kuyavuka usijaribu kuyasogelea. Simba maji yao walikuwa hawawezi kuyavuka, walikuwa wanaishia eneo ambalo ni kina kirefu, kwamba wakijaribu kusogea kidogo watazama. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kujitafuta wao wenyewe, kuangalia kwamba exposure yao ya kufika nusu fainali, kuangalia kwamba wanafikaje, wanajifunza pia. Kwa hiyo unaona kama waliweza kupunguza kutoka goli 5 za Ahly, kutoka goli 5 za AS Vita Club, kutoka goli 5 za TP Mazembe, baadaye Ahly ana struggle kumfunga Simba pale Cairo International. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuendelea kujitafuta. Sasa Wamejipata kwa sababu robo finali waliowahi kwenda na Kaizer Chiefs, nakumbuka walipoteza goli 4 kwa bila kule South Africa, lakini wanafika hapa 3 kwa aggregate inakuwa 3-4, walishindwa kuweza kuscore, kuweza ku level scoreboard.
4. Kawa tatu.
Lakini pia Orlando Pirates, hizo zote ambazo nazungumza ni kwamba Simba walicheza nao katika hatua ya robo finali, lakini ni kwamba zilifanikiwa kufika hadi hatua ya finali.
Naam.
Yaani utaona kwamba kila timu ambayo inacheza na Simba inafanikiwa kugota katika hatua ya finali, nusu finali, then finali. Kwa hiyo kuna namna tu fulani Simba alikuwa anakosa kodi, yani kaufunguo tu kakufungua tu kamlango ili aweze kufika katika hatua ambayo inatakiwa kwenda. Kwa hiyo awamu hii Simba hawana excuse yoyote kusema ukweli. Yaani binafsi kama Friji Bovu sioni namna yoyote Simba watakuja kutuambia kwamba kipi kimewafanya wao washindwe kwenda hatua ya nusu finali, kwa sababu mpinzani ambaye wanaye kwa sasa sio mpinzani ambaye ukiangalia kwenye uzani au uzito wako sawa na Simba. Al Masry jina lao ni kubwa, lakini ukijaribu kuangalia kwa miaka hivi karibuni Simba ni giant, na hii mechi Simba anaenda kama giant, kwa maana first team ndio inakuwa Simba, lakini wao wanakuwa kama second team. Hawapendi kuitwa underdog kwa sababu ukiitwa underdog unaona kama ni mtu fulani wa chini sana, lakini ukiangalia kwa mafanikio kwa sasa hizi robo finali Simba alizoenda back to back hizo amemwacha mbali. Huyu jamaa yeye anaishia sana katika hatua ya makundi tangu 2018 atagonga makundi, anaishia hapo, lakini Simba ameenda hizi robo finali amezigusa sana, na ukijaribu kuangalia namna ambavyo Simba amesogea hadi katika hatua ya robo finali, anafika na anaongoza kundi lake. Simba amepoteza mchezo mmoja tu. Imagine Simba ameenda kushinda mechi Tunisia, amempiga Sfaxien kule, amempiga kwa Mkapa, lakini pia Simba huyo ameenda kucheza na Al Ahli Tripoli pale Libya. Wale Al Ahli Tripoli kwangu mimi ukimweka Al Ahli Tripoli pamoja na hawa jamaa Al Masry, mimi nakwambia Tripoli ni wagumu zaidi kuliko Al Masry.
Kuliko Al Masry.
Kwamba tu Al Masry walikutana kwenye kundi lake timu ambazo ni dhaifu sana, lakini mwisho wa siku unaona Simba alienda kukomaa akachukua pointi moja pale pale Libya. Kuna kina Mabululu, huyo Mabululu ananunua kikosi cha Simba kile chote.
Yaani usajili wake ndani ya kikosi cha
Sijui hapo tunaelewana vizuri. Bilioni 4, kwa maana ukiangalia Simba Sports wao gharama yao ya usajili ni bilioni ukiangalia kwa wachezaji wa kigeni bilioni 3, bilioni 4.
milioni 7 wa kigeni.
Unanielewa vizuri, lakini Mabululu mmoja.
Mmoja.
Sasa huyo ni Mabululu tu, wakaongeza na minyamanyama lengo wamtoe Simba, lakini Fadlu Davids technician mashine ule pale akaenda ku apply mfumo wake unaitwa Ora, kwa maana Orlando Pirates ongezea pale na Raja Casablanca, anakupigia ile zigzag style, anakutafuta dakika 15 za kwanza, akikukosa anakutafuta kipindi cha pili. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo Simba imebadilika, wakaenda wakatoka sare na ule jamaa kule, wanaenda kwa Mkapa anampasua goli 3, tena wao ndio wakitangulia Al Ahli Tripoli. Baadaye Simba huyo anacheza na Sfaxien anampasua, anacheza na Bravo anampasua kwa Mkapa, anapigwa kule na Constantine, anampiga Constantine kwa Mkapa, anaenda kumunlock Bravo Dumaquiz kule Angola. Bravo huyo aliyompiga Constantine goli 3-2, akampiga Sfaxien goli 3-2, lakini Simba kutoka naye sare ya 1-1. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mnyama amepita katika kipindi kigumu, kwa maana kutafuta hatua ya robo finali alipitia kipindi kigumu.
Friji Bovu, ni mabadiliko gani ambayo Simba inayo kwa hivi sasa kiasi cha kukuaminisha kwamba haina sababu ya kutoa kushindwa kuvuka hapa kwenda hatua ya nusu fainali? Na umezungumzia miongoni mwa timu ambazo walicheza nazo iwe klabu bingwa au shirikisho zilifika hatua ya fainali, kwa maana ya kwamba daraja alilokutana nalo kwenye uzani ilikuwa inaiweka Simba katika pahala pazuri zaidi. Safari hii unaona itafika katika ndoto ambazo wanasimba wengi wanaziwaza, si nusu fainali peke yake, bali wanahitaji kuona fainali na hata kutoa kombe.
To be honest, kinachonipa imani kubwa kwa Simba hii kwenda kufanya tofauti na ambacho wamekifanya katika misimu iliyopita ni namna ambavyo userious uliopo pale Simba kwa sasa, kuanzia kwenye technical bench, wachezaji waliopo pale, namna ambavyo wachezaji wao binafsi wana uchu. Unajua individual, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja utaona namna ambavyo wachezaji wanatamani kupambana, kwanza kutengeneza wao wenyewe historia yao ndani ya Simba, kuitoa Simba pale ilipo kuipeleka katika sehemu nyingine tena, lakini zaidi kwamba kuacha alama, kuacha legacy kama ambavyo alizungumza Dese Mukwala katika press conference ya leo. Kwa hiyo utaona wazi kwamba kuna namna fulani ambavyo Simba imebadilika, hasa kwa upambanaji wa wachezaji, damu changa. Pili, wachezaji wanatumwa na wanaenda kufanya majukumu yao. Msimu uliopita Simba alishia katika hatua hiyo, lakini kumbuka wachezaji waliopo pale Ni wachezaji wengi ambao tayari washafanikiwa kwenye maisha. Mtu kama Chama tayari ashakuwa na robo finali nyingi, ana historia yake, lakini mtu kama Saidoni Mazokiza ashacheza hadi Ufaransa. Wanatafuta mpira kwa tochi, yani wakipoteza mpira kutafuta mpira hadi kuupata ni shughuli. Lakini this time Simba ile play with a ball, playing without a ball, yani wanapokuwa na mpira wanakuwa hatari zaidi, wanapocheza bila mpira ndo wanakuwa hatari zaidi.
Hatari zaidi.
Sasa sijui naelewa vizuri, yani kwa maana unacheza mpira wakati wakiwa na mpira wanapungua kidogo kwenye uhatari, wasipokuwa na mpira wanakuwa hatari kwa sababu wanaenda kutafuta mpira haraka zaidi, wanaweka kwenye field of play na wanafanya balaa zito. Alafu pia uwiano katika maeneo yote. Simba walikuwa na shida katika eneo la kiungo, defensive midfielder. Tangu ameondoka James Kotei, akaja Gerson Vieira Fraga, akaja Tadeo Lwanga Dragon, ndo akaanza kuhangaika pale, mara Sawa Dogo, mara Babacar Sarr, sijui mara nani. Lakini this time kimeingia chuma ambacho huenda kusajiliwa sehemu fulani kwa shilingi milioni 30.
Ah, kaka.
Na hizo milioni 30 kwa awamu. Brother, you say, kuna watu wanafanya dhambi kwenye nchi ndugu yangu nyie.
Bwana mchungaji.
Hivi Kagoma milioni 30 hainunui kiwanja pale Mlandizi.
30 ilikuwa ndogo kaka. Wewe unayo?
Acheni masiara nyie. Yule mchezaji sasa hivi Yusuf Kagoma, ukiongea kabisa kutoka ndani, ukiacha makando kando, brother, kwa bilioni 1 umpate sokoni.
Bilioni 1.
Bilioni 1.
Milioni 1000.
Sasa ngoja, wewe unafanisha na mchezaji gani mzao hapa ndani? Yusuf Kagoma katika eneo lake la uchezaji. Nani unamfanisha naye?
Kiwango cha bei yake sokoni au unafananisha nini? Kiwango cha
Kwenye transfer market thamani yake kwa sasa bilioni 1 umchomoe yule mwamba. Kwa nini? Kwanza yuko very calm, mtulivu katika eneo lake, lakini ni katili wa chini chini, unajua. Sio kama alivyokuwa Putin, yeye ni katili wa chini chini, anakupigia kiatu afu refa haoni. Yaani anakupigia kiatu alafu anakuja kuomba msamaha mwenyewe, refa hajaona sasa hiyo, alafu anakuja kupangusa fresh, mnanyanyuka mnapiga kazi. Oya, bonge moja la mido. Kwa hiyo ukiona ngoma na shine ujue Yusuf Kagoma yuko kwenye ubora wake. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yalikuwa muhimu sana, Simba alikuwa na struggle, lakini pia maeneo mengine ni eneo la ulinzi. Simba alikuwa anafungwa magoli mengi sana. Siji Pasco wao kipindi kile, Onyango, sijui Erasto Nyoni, wao ukiangalia wote age go. Lakini baadaye wanampata Enoke Inonga, Shefondo Malone, bado Enoke alikuwa anacheza na jukwaa sana. Sasa hivi wana watu wa kazi, Abdulrazak Hamza, Ostaz, mtu wa kazi. Yaani ukimwona uwanjani ni kama robot, yani alitembei, alikimbii, lakini pita mbele yake uone. Kwa kwangu mimi amekamilika ile idara. Ukiangalia eneo la ushambuliaji pale, Jean Charles Ahoua ndo midfielder ghali zaidi kwa sasa kwenye ligi kuu. Goals involvement 19, nani amefikia? Kashafikia rekodi ya Chama msimu wake wa kwanza 18 19. Chama alikuwa na 19, sio goals involvement. Sasa Mwamba tayari ana 19. Anavoenda zibaki kama mechi 7, anaweza akavuka na rekodi ya msimu mwingine uliofuata kwenye zile goli 23 ambazo Chama alihusika. Kwa hiyo huyu sio mchezaji wa kawaida. Akiwa katika eneo la mbele pale, direct free kick ndio maisha yake aliyozoea, anakufunga. Lakini pia mipira ya ajabu ajabu yeye ndo anakufunga. Hakufungi katika eneo la kukufurahisha. Kwa hiyo lazima uone kwamba Simba amebadilika katika kila eneo kwa sasa.
Nitakuwa mbaguzi kama sitagusia hapa ndani. Swali langu dogo sana likiwa ni swali langu la mwisho. Wewe unakwenda huko lakini unaacha huko pia kuna mechi. Kuna Tabora versus Young Africans, mechi ambayo mbona unaondoka friji?
Mniache
Mbona unaondoka friji?
Wanasemaje?
Tabora Young Africans.
Yaani mimi sasa nianze kuzungumzia Tabora sasa hizi?
Tabora versus Young Africans.
Ah, unanikosea bwana.
Kelele hizi zimekuwa nyingi kaka.
Bwana unanipigia kelele bwana.
Tabora versus Young Africans.
Hivi kweli brother, dola 750 kwa maana ni milioni 2 hivi sasa hivi.
Milioni.
Kwa maana milioni 1,900,000 na kitu. Pamoja na mambo yangu yote milioni 2.5 go and return Egypt. Alafu nianze kuzungumza sasa napanda SGR hadi Dodoma, then naunga naenda hadi Tabora.
Tabora.
Serious? Acha mambo yako bwana.
Kaka, Young Africans mabingwa wa kihistoria.
Yanga unasikia kwanza mchuma huo?
Na usikia huo.
Yaani huku kaka usikii kaka, hapa hausikii milio ya bodaboda, hapa usikii milio ya guta kaka, hapa usikii milio ya toroli kaka, hapa usikii milio ya Yutong zile ambazo zinapishana pishana zile.
Huo mwea basi huo.
Hausikii hapa kaka, ile iliyoenda Bunju ile hauioni hapa kaka. Kwa hiyo mimi nakwambia hakuna ladha nzuri kuchambua timu zinazoshiriki michuano ya kimataifa.
Hivi kuna raha yake.
Raha yake ni kubwa sana. Hadhi, yani unachambua ni mchambuzi wa nyota 5. Yani mimi leo Friji Bovu nitoe kwenye uchambuzi wa nyota 2 au nyota 3.
Leo 5.
Leo nipandisheni ni mchambuzi wa hadhi ya nyota 5 kwa sababu napanda ndege naenda hadi Egypt brother.
Naenda Suez Canal, mfereji wa Canal. Hivi unafikiria masiara? Au nianze hadi kujadili sijui hali kama nagombana mkuu wa mkoa wa Tabora. Like serious? Nitakuwa naukosea mpira.
Anaenda kupanda ndege, anaitwa Friji Bovu, na Friji litakwenda kutuletea vingi kutokea Misri. Sisi hapa tumekuja tu kuwaaga ndugu zetu Departures, wao wakiwa sehemu ya kwenda kutuwakilisha huko nchini Misri, Al Masry versus Simba Sports. Tuwatakie kila la heri.
Hiyo ndio kipande kizuri hicho.